Najua Geita Gold msimu ulioisha walimaliza wakiwa nafasi ya nne, nyuma ya mabingwa Yanga, Simba wakiwa nafasi ya pili, lakini nafasi ya tatu ikishikwa na matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam, wao wakashika nafasi ya nne na wamepata nafasi ya kuiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa kwenye kombe la shirikisho ambapo wao watatupa karata yao na klabu kutoka kule nchini Sudani, na kama watafanikiwa kushinda mchezo huo wataenda kukutana na Pyramid kutoka Misri. Kila la heri kwa Geita Gold, kila la heri kwa vilabu vyote vya Tanzania, ili chama la Geita Gold watawakutana na wanyama. Tunafahamu mnyama ametoka kujeruhiwa juzi na watani zao Yanga, sasa hajapona vizuri, wanakutana na Geita Gold, wako vizuri. Tunajua nafasi ya nne sio kitu kikubwa kwenye timu 16 wamemaliza nafasi ya nne na wanaenda kuwakilisha taifa kwenye michuano ya kimataifa, so sio kuwabeza hata kidogo. Kati ya Simba na Geita Gold, mimi naamini kutakuwa kuna kitu, kuna jambo litatendeka, aidha ni Simba au ni Geita Gold, yote yanawezekana, na hili ndilo ambalo limetuleta hapa sisi kuweza kushuhudia mazoezi ya ili chama la matajiri wa dhahabu kutoka kule Geita. Kama unavyoona hapo wachezaji wote tunamuona Kelvin Yondani yupo, lakini Ramazani Chombo yupo hapo na wachezaji wengine. Tunamuona jezi namba 28, sijamjua vizuri, ile kana nani mfundi, sijui ni Mjapani huyu, sijui ni Mkorea, sijui ni Mzungu, sijui Mbrazili, ila tutafuatilia vizuri tuweze kumfahamu. Hicho ni kikosi cha Geita Gold ambacho wanafanya mazoezi yao ya mwisho kujiandaa dhidi ya mnyama Simba kwenye mchezo wa kwanza kabisa wa ligi kuu Tanzania bara kwa mwaka 2022 2023.